Tuangalie kuju, nilikuwa nahitaji tuendelee kuju tucheki na kwaje ya kwa kwanza hapa mfano it is 5 o'clock. It is 5 o'clock maana yake ni saa 5 kamili. Sawa. Kama ni saa 2 it is 2 o'clock. Sawa. Saa na nusu. Hapo ukiwa unaongelea nini? Saa kamili. Lakini hapa tunaangalia nini? Saa na nusu. Mfano kama saa 2 na nusu, saa 3 na nusu, unasemaje? Hii hapa tunaenda kukuelekeza mfano. Sawa. Ni saa kamili, utasema nini? O'clock. It is 5 o'clock, ni saa 5 kamili, ni saa 2 kamili, ni saa 5 kamili, ni saa 7 kamili, o'clock. Sawa, 7 o'clock, saa 7 kamili. Hapa ni saa na nini? Na nusu. Mfano saa 2 na nusu, saa 3 na nusu, saa 5 na nusu, saa 10 na nusu ndio tunaangalia hapa. Sawa. Hasa hapa tunasema kwamba it is half past five. Umeona kwamba ni saa 5 na nusu. Umeona hapa nusu ndio inaanza. It is a half. A half ni nusu. Hii hapa nusu. Sawa, hii hapa ni nusu. Kwa utasema hivi it is a half past five. Sawa, kwamba ni saa 5 na nusu. Ama kwa mfano saa 2 utasema it is a half past two. Kama ni saa ngapi? Saa 2 asubuhi utasema it is half past two. Sawa. Haya ni saa na robo, saa na dakika 5. Kama ni saa na nini na.